Nini? Sijui waziri wa ghasia zito zito, lakini zaidi Muluya yeye analea tu tumbo. Tumbo ni unafika kuna mimba ya mwezi 9, anataka kuzaa. Wakati Muluya anateseka. Nataka kuambia Wetangula, chuma chenu kimo na Simba ni moja Western. Nataka kuambia Natembeya, usirudi nyuma. Simama kidete. Ita vijana, ita Edwin Sifuna atoke ODM. Ita Caleb Amisi atoke ODM. Ita Cleophas Malala, wachana ule jambasi ya Central, ule Gachagua. Ule jambasi. Mtengeneze grupu yenu. Mzungumuze tatizo ya Muluya. Mumias isiage miwa ya kutosha, si ya hii bonus ya ujinga. Kampuni jasiaga haijapata faida, then mtu anachukua pesa yetu ya NHIF anaenda kupea wakulima ya Waluya ndio wapigie kura. My friend, hatuwezi. Sisi wafala. Tunapewa wakati kampuni ameshiaga na amepata faida maradufu na wakulima wamelipwa, kila mtu, hakuna mwenye anadai deni. Ndio maana bonus inakuja. Lakini hii bonus ya Ruto ambayo hata Mumias haiwezi siaga hata tani 20 ya sukari. Nataka kuambia Wetangula, tutakukimbiza kweli kweli. Mudavadi, nataka nikuonye ya mwisho, tutakukimbiza vibaya Vihiga. Hatula utakanyaga mambo ya Kakamega, utaenda huko kule kwao Kajiado. Tunaambia Waluya, kiongozi wenu Simba mchapakazi ni moja, gavana Trans Nzoia Edwin Sifuna, mtu asikuunderrate kwa ODM. Caleb Amisi, mtu asikuunderrate kwa ODM. Cleophas Malala, mtu asikuunderrate. Lazima Muluya apate ukombozi kamili. Muluya ya aina ambayo anajua kuna akili ni Mheshimiwa Masengeli. Masengeli mwaka jana Disemba, Masengeli aliweka mambo ya tournament ya nini? Ya football. Nauliza, kwani Ochila yako aliweka yake wapi? Na wale watoto walitoka na pesa ngapi? Hiyo ndio nauliza. Haya, wacha niwache hapo. Mudavadi alipeleka tournament gani Vihiga? Si analea tu tumbo. Haya, Wetangula aliweka tournament ngapi kukule kwao? Lazima tuangalie watu kama kina Masengeli kule Western. Masengeli, Natembeya, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Cleophas Malala, shikaneni pamoja tutoke maskini. Chama cha ODM tunataka kumaliza ODM nye Western. Waende wacheze wa mali wanafaa kungoa reli. Badala watetee Wajaluo wakati wanalishwa samaki mbichi, wanaenda kufanya siasa ya fitina. No kiritimba, hata Uhuru ni mbaya, Ruto ni mzuri. Mung'oe ile pot kwenu kama Uhuru ni mbaya, mwache ujinga na kumbavu. Wacheni kutumia watu bwana. Saa hii mumebeba pesa, mumekataa kuongea. Mwisho, nataka kuambia hivi, mtu wowote, mbunge wowote, MCA wowote ambayo atakayo agusa gavana wa Trans Nzoia na atakayo gusa Mheshimiwa James Aggrey Orengo, my friend, Siaya itakuwa ndogo kwako. Mambo ya kutupeleka broad base yenye wachache wanavunia. Orengo ndiye the best governor Luo Nyanza. Nazungumza Luo Nyanza ambaye amejenga ECD 80%. Orengo ni the first governor ambaye amefanya wanafunzi wa ECD wanapata uji. Migori hakuna, Homa Bay PR, Kisumu ni kisungu mingi yenye saidia mtoto ya mjane, mtoto ya wanyonge. Nataka kuambia James Orengo, simama hapo hapo. Wale vinyangarika ambao atatumia na ODM kugusa governor wa Siaya, Mheshimiwa Nyatieng, my friend, utajua kwa kwamba kwa nje ndio mahali umbwa analala. Kama uoni, kama sio nyani ambao ni kundule, tutakulazimisha kukunja kichwa ndio angalie kundule yako. Heshimu gavana wa Siaya. Huyo ndio tunaangalia saa hii. Huyo ndio anatuelekeza mahali tunatakikana. Wote ambao anatukana James Orengo Siaya. Mwingine ambaye anafunga rongo hapa, mtu ambaye ana miaka 80. Hata anaitwa sijui nani? Na anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa sijui Makamu.
Makamu wa makamu.
Makamu James Orengo sio rika yako wewe. Wewe ni second fan. Unacheza na mjukuu wako. Ati weka mahali ODM iko ndio unakatika na mjukuu wako. Hao wanawake si ni wanawake wa watu. Heshimu James Orengo. Kazi yako ni second fan. Ati unaona Wandayi kwa governor. Governor wapi? Orengo anakula 10 Siaya. Wewe endelea kukua second fan ya ODM. Wacha kucheza kudance na wajukuu wako katika kwenye afya ya ODM. Tafuta rika yako. Rika yako ni mababu. Wewe ni umekuwa koma, my friend. Lazima tubadilishe Nyanza. Na 2027 kila mtoto acheze kwa mlango ya mama yake.
Usimalize ongea.